Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo imebarikiwa kuwa na shule nyingi na ambazo zimepitisha viongozi wengi sana. Lakini pili, watangulizi wangu wamejenga shule nzuri sana. Kwa mfano kuna shule ya Joketi Mogero ambayo ni ya science, ni nzuri sana. Tuna minaki pale. Wamesoma viongozi wengi wakubwa. Sasa kwa nini watu wa Kisarawe na sisi tukapata viongozi kutoka Kisarawe kuliko watu wengine kuja kusoma? Kwa hiyo lengo langu mimi ilikuwa ni kuona kwamba tunawapatia fursa wale watoto wasome, baada ya kusoma ule utamaduni tuendelee. Lakini sasa hivi sasa nakuja na mpango mwingine, tutawachezesha unyago wanafunzi ambao wamefaulu kutoka darasa la 7 kwenda form 1, unyago wa kuwapongeza.
Ambao unakuwa na makungwi kama kawaida.
Sasa ule tunafanya ni unyago wa kisasa ambao unakuwa ni mchana, kama ni kumsend off kwenda shule.
Lakini kwa tamaduni za watu wa pwani, unyago unamwandaa binti kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima.
Sawa.
Kwa sababu pamoja na kuitaka elimu, lazima hawa watoto pia wafundishwe namna ambavyo wapate elimu dunia, vile ambavyo wanaweza waka take care of themselves, mabadiliko ya mwili na vitu vingine, na baadaye huko watakapokuja kuwa wake wa wanaume ambao watakuja kukutana nao huko mbeleni.
Wapate elimu dunia. Yeah.
Hauoni kwamba iko haja ya haya mambo yote mawili kwenda sawa sawa?
Kwa pamoja. Yes.
Unyago wacheze, at the same time yatengenezwe mazingira ambayo watapata muda wa kuhudhuria vipindi vya shuleni na wakasoma.
Nadhani kabla tujaendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, anachokizungumza Oscar kiko hivi. Kwenye unyago inaonekana tatizo liko sehemu mbili. Tatizo la kwanza lipo kwenye namna ambavyo mtoto anafungiwa, anashindwa kwenda shule kwa wakati.
Sawa sawa.
Tatizo la pili liko kwenye watoto wanapata ujauzito. Ina maana kuna namna ambavyo baada ya unyago serikali imezuia kisheria kabisa, imezuia hivyo vitu vyote viwili. Cha kwanza, kumzuia mtoto kwenda shule ni kosa kisheria, mzazi unachukuliwa hatua kama umemzuia mtoto kwenda kurudi shule. Kwa nini usijikite kwenye hilo kwamba nyie malizeni unyago wenu, nikiona amefanya chochote na mtu yoyote ndio mtajua kama mimi mkuu wa wilaya nipo.
Yes. Tena kwenye kuweka vizuri, tena kuweka vizuri Baba Levo, kwa sheria zetu, hata akiwa na miaka zaidi ya 18, as long as bado yuko shule,
Yeah. Yeah.
Ni kosa.
mwanafunzi haruhusiwi kujihusisha.
Kubeba mimba, kujihusisha na mapenzi. Na kosa kwa sababu hiyo imekuwa hivyo kwa sababu gani Oscar?
Yes, yes. Ni
Kosa linaitwa kumpa mimba au kufanya mapenzi na mwanafunzi, sio kufanya mapenzi na mtoto.
Chini ya umri wa miaka 10. Hiyo ni kesi nyingine.
Sasa tulichofanya na mko sahihi.
Ndio.
Yeah.
Sasa tunachofanya kama wilaya ni kwamba unyago uchezeshwe, lakini ule muda wa shule wanafunzi waende shule, kwa sababu tulivyokuwa tumeona si takwimu zetu, baada ya unyago kuanzia Machi mimba ni nyingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah, that's true.
Kwa sababu gani? Mtoto anafungiwa ndani miezi 6, miezi 3, miezi 4 ndani.
Yaani kama yuko maabara.
Yani ni kama vile yuko maabara. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba unyago wanaendelea kucheza watoto wa mila zao, lakini sasa ule muda wa shule, shule kifunguliwa ile Januari kuanzia tarehe 10 20 na kitu na kuendelea, tunamtaka mwanafunzi shule aonekane, aendelee na masomo ili endelee.
Yeah. Yeah. That's true. That's true. That's the best.
Lakini pili, mwanafunzi yoyote ambaye atapata mimba, ujauzito, kwamba yule aliyempa ujauzito tayari amempa mwanafunzi mimba, hiyo ni kesi nyingine.
Yeah.
Lakini pili, sasa tunaangalia sasa huyu mwanafunzi aliyopewa ujauzito, wazazi wamehusikaje?
Yeah.
Hii tuendeleze, na hata sasa hivi kama mnaona tangazo langu, tunaenda kutengeneza kitu kinaitwa Bata Msituni. Bata Msituni tuna base kwenye utamaduni wa Wazaramo.
Okay.
Kwa hiyo tuna zile ngoma nimesema 5, lakini sasa hivi mpaka leo asubuhi watu wamejiridhisha ngoma zimefika 12. Kwa hiyo tunataka ndani ya wiki nzima kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 Septemba, Wazaramo wote kila ngoma waonyeshe, tunaonyesha sasa umuhimu wa ngoma na utamaduni wa Wazaramo.
Ndio hiyo bata msituni.
Bata Msituni.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Jana na leo. Jana na leo.